Tanya Gorecha. I'm from grade 6, Genesis School, Oyster Bay, Dar es Salaam, and today I'm going to be presenting the Tesla coil. The Tesla coil is invented by Nikola Tesla. Nikola Tesla is a Croatian-American scientist, an inventor and an electric engineer who dedicated his whole life on providing free wireless energy throughout the world. He also created AC, which is alternative current, radioactive waves, remote controls, and more. The aim of this project is to develop a low-cost Tesla coil that may save an enormous amount of fossil fuel and money. It provides clean wireless power transmission and saves energy, saves Tanzania. So, why did I choose the Tesla coil? When I went to my school trip, I found out at night, many villages had no access to electricity. Grandparents, parents, and children were suffering with no light. I was very sad, so I told my dad about it. My dad jokingly said, "Why don't you help Tanzania with wireless transmission like Nikola Tesla?" I was very curious, so I researched more about it. Then I made the Tesla coil with cheap components researched from Kariakoo, Dar es Salaam. I also found out that more than 40% of the population in Tanzania do not have any access to electricity, according to the World Bank records in 2020. So the fact that Tanzania is lacking electricity and in remote villages and places, Tesla coil can solve that problem. It can basically light up a village wirelessly and in a smaller scale a house, and without cables, wires, transformers, generators, and other expensive commercial devices, with a low input and a high output. The components I used for this is a switch, 9V battery, 9V battery clip, heatsink, transistor, resistor, non-conductive pipe, and copper coil with a wire. So how this works is when you turn on the switch, the transistor oscillates and amplifies the current at a high speed in the primary coil. This creates a magnetic flux around the primary coil. As per the law of magnetic induction, it moves to the secondary coil because of the number of turns it has. It has more than 300 turns. The primary coil has 3 turns. This will create an electric flux around it. So when you put the light bulb next to it, the gas inside the light bulb will excite and light up. Now let me demonstrate. As you can see, it is wireless. And damaged bulbs, as you can see over here, it can also light up, but the glass shouldn't be broken, otherwise the gas will leak. Conclusion: if the government of Tanzania helps me in making the larger scale, I can help villages that do not have any access to electricity and houses in a smaller scale in case of a power cut, without all those expensive commercial devices, and it can be eco-friendly, low cost, with a low input and a high output.
Naitwa Mwalimu Edmund Nzoa kutoka Chuo cha Maendeleo ya Wananchi Kisangwa, Bunda. Nashukuru nimepata nafasi ya kushiriki mafunzo na mashindano haya ya ubunifu. Chuo hiki cha Kisangwa kiko Bunda, Mara. Kinashughulika na kutoa mafunzo ya ufundi mbalimbali katika fani mbalimbali zikiwemo fani za magari, umeme wa magari, ufundi bomba, useremala na fani mbalimbali. Na zaidi kilichotuleta hapa ni kuja kuonyesha modo. Hizi ni vifaa vya kufundishia ambavyo tunaona kwamba vinatusaidia sana kufundisha vijana, kusaidia kurahisisha tendo la kufundisha mafani hii ya ufundi umeme wa magari pamoja na ufundi wa injini za magari. Na modo hizi ziko vizuri, ziko wazi na wanafunzi inakuwa ni rahisi wao kuelewa kwa sababu mifumo yote iko wazi. Kwa hiyo inawasaidia sana kuweza kuelewa kwa urahisi sana modo hizi. Sasa modo hizi ni kwamba ziko wazi, lakini zimefuata teknolojia halisi ambayo iko kwenye soko. Soko la magari tunayoona zimeakisi teknolojia kabisa ambayo imefungwa kwenye magari ya kisasa sasa hivi. Zinatumia mifumo ya control ambayo tunasema kompyuta. Zimefungwa vizuri kama mtakavyoona zinavyoweza kufanya kazi hizi modo. Kwa hiyo ndio tofauti, lakini modo hizi yani ziko wazi, mifumo iko wazi kiasi kwamba unapofundisha wanafunzi inakuwa ni rahisi wao kuelewa. Wanaona mifumo iko wazi kabisa. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi sana kuelezea na wanajenga msingi mzuri wa uelewa kwa sababu kila kitu kinaonekana wazi na wanafurahia, wanapata ari kwa kweli ya kujifunza vizuri zaidi. Teknolojia ziko mbalimbali, kuna fani mbalimbali ambazo tunazifundisha pale chuoni mbali ya hizi, ikiwemo ya magari. Kuna fani za useremala, ujenzi, ufundi bomba, mambo ya kompyuta, ushonaji. Hizi zote ni teknolojia ambazo tunafundisha pale chuoni na wanafunzi kwa kweli wanaelewa vizuri. Kwa hiyo modo hizi tunatengeneza pia kwenye fani mbalimbali zikiwemo za bomba, umeme wa majumba, Pamoja na masuala ya magari. Kwa kweli wanafunzi zinasaidia sana katika kuelewa, wameweza kuelewa kwa urahisi sana.